Bwana, kwa jina naitwa Yohana Nikolausi Muhago wa Mlimani City. Asubuhi napoamka tumekuta watu wengi pale, tukauliza vipi, huyu ni mwizi kaiba kule juu, ila tulimkuta wameshamuua kabisa. Ndio hilo, yaani tofauti na mambo mengine siyaelewi. Alikoibia ni kule juu, lakini kama angeibia mazingira haya tungekuwa tumeshajua kwamba huyu ni kaibia nyumba gani kwa maeneo haya, ila kaibia kule juu, kaja huku tumemkuta hapo, ndo wamempiga wamemchoma na moto.
Mwili ulikuwa katika mazingira gani? Unaonekanaje?
Mwili pale alikuwa na nondo ile kubwa ile ya kubanduliwa milango na mkasi wa kukatia mabati alikuwa nao pale, na simu kama niliona kama ni simu sijui ni kipande cha simu ni nini, kondo tulivyoviona pale. Chini ya hapo mimi nikaondoka nikaenda zangu shamba. Kwa baadaye nimesikia gari lilikuja likambeba. Kwa tofauti na hapo.
Na mwili ulikuwa kwenye hali gani? Yaani ameuawa kwa mtindo upi?
Amechomwa moto kabisa. Kachomwa moto. Alichomwa moto ulizimika. Alafu baadaye ndo akachoma akamchoma tena. Yaani amechomwa moto.
Kwa hatambuliki kwa ufupi.
Alafu kwa upande huu huku hajulikani anatokea wapi. Hatambuliki yani. Ndio hivyo. Hamna kingine, ndio hicho hicho tu nilichokishuhudia hapo.
Na maeneo yenu huku uhalifu umekuwa ukisumbua mara kwa mara?
Kwa uhalifu ni sana tu. Yaani sidhani hata kama ukipita nyumba hii kuna nyumba ni haijaibiwa huko. Yaani kile ukihamia tu, ukicheza kidogo unakuta umeibiwa kila kitu. Huyo mama tukahamia juzi, ile ile nyumba unaiona. Mume wake amechelewa, huyo mama alikuwa kwenda kujifungua, akakata dirisha akaingia wakaiba. Kwa hiyo ni uhalifu, tukisikia mwizi ameuawa tunafurahia kwa sababu matukio huku kwetu ndo ya kawaida ya wizi wa vitu vya ndani. Nyumba moja ile pale juu pale wamebeba kuku zote. Zote banda zima wamebeba. Mimi hapo unaona, mimi mwenyewe hapo.
Wewe pia ni muhanga?
Kuna siku nilikuwa nafanya usafi nikazitoa tu basikeli zilikuwa hizi tatu. Nikaziweka huko kwenye pagala langu. Ile hapo. Yaani nimeziweka tu, nimetoka kidogo nimerudi nikuta basikeli hamna. Zote tatu.
Hamna utaratibu mwingine wowote wa ulinzi shirikishi?
Mchana. Ulinzi shirikishi ulikuwepo. Lakini sasa hivi watu kila mtu ana majukumu yake. Unawaambia ulinzi shirikishi kama sisi wengine mabodaboda unakuja usiku saa 9, saa 8, unaona. Kwa hiyo ulinzi shirikishi upo. Lakini upo unaweza kukuta mtu anatembea tu dakika kadhaa, wanazunguka wanarudi. Kutokana na majukumu, kila mtu sasa hivi majukumu yanakuwa ni kila mtu anarudi muda mbaya. Unakuta akija kuambiwa bwana kuna ulinzi shirikishi, anaweza kalinda tu kaeneo haka kidogo akaja karudi akalala
Na wanaiba usiku na mchana
usiku na mchana. Yaani kama hivi unavyoona, wakiangalia huyu hayupo, anaangalia tena, akiangalia mtu yoyote amuoni, unakuta pameibiwa mchana. Kama kuna yule tena mwingine aliuawa yule kule chini kule, aliiba mchana. Alifika akafungua mlango, akachukua TV, akachukua sola, kaondoka. Wamekuja kumkamatia hapo chini. Tena hao wachimba mchanga. Wanamuuliza hii TV umetoa wapi? Napewa kwa fundi. Na hili betri? Wakamwanzishia. Nimeiba huko chini, twende. Ndio akaenda huko chini kabisa huko.
mwaka huu?
Mwaka huu. Kwa ndo hilo. Sisi huku wizi wa hao vijana upo mwingi tu wa kutosha. Wa kimya kimya upo. Sio kwamba haupo, upo. Na ukiuliza tu mtu yoyote humu, hakuna mtu mwenye hajaibiwa humu. Yaani ukihamia tu, ukizuba tu unakuta umeshaibiwa.
Lazima kukaribishe Mlimani City. Bana, shukran sana brother.
Haya sasa.
Shagaibiwa hadi unaona kwenye dirisha hilo hapo mmewekea bati.
Wewe ndo ambayo wali mmeo walichelewa kurudi
Ehe, ndio mimi.
wakachukua nini?
Walibebaga simu kubwa na redio kubwa.
Sawa, tuzungumze. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Tausi Shabani.
Tausi Shabani. Yuko upande huu kidogo. Bi Tausi,
Eh.
wewe ni mkazi wa maeneo haya na wanasema huku hakuna ambaye amekaa bila kuibiwa chochote. Ni kweli?
Ndiyo, mimi mwenyewe nishaibiwa.
Wewe ilikuwaje?
Mimi alikuwepo mume wangu amelala, wakafika wakavunja dirisha wakaingia ndani wakaiba.
Wakachukua nini?
Wakachukua simu kubwa ilikuwa imechajishwa sebleni na redio kubwa.
Nimuongezee na mafuta yangu. Aliba nini?
Na asubuhi leo umesikia nini hapa?
Mi nimesikia mwizi wamemchoma moto.
Nyie mnapokeaje tukio kama hili?
Yaani nakwambia wao tu wanawapunguza hivyo hivyo, maana wanatuharibia, wanaturudisha nyuma.
Kwa hiyo umehamia tu, ulikaa muda gani tangu umefika kabla hujaibiwa?
Yaani nilikaa kama mwaka mmoja tu akawa ameshaniibia.
Bidada nao umeibiwa.
Na mimi nimeibiwa.
Bidada, mchukue mwanao. Waitwa nani?
Mimi naitwa Mary James.
Mary James, unakaa sehemu gani hapa?
Nakaa hapo.
Aha. Wewe uliibiwa nini?
Mimi nimeibiwa ndoo za kufanyia usafi chooni. Yaani wameiba, yani walikuta vitu, viatu, kila kitu wakapitia majiko, yani walibeba.
Yaani ukiacha vitu nje wanaondoka navyo.
Mchana, so usiku, ni mchana mimi ndo waliniibia nguo, madira yangu. Yaani hapa ndo nimeishiwa, nipo kama hivi. Sina nguo.
Na kwa hiyo mnaishi kwa hofu sana.
Yaani kwa hofu sana. Yaani hapa, yani inatakiwa kila jirani awe na namba ya jirani mwenzake ili likitokea la kutokea tunapigiana simu. Maana huku yani tunaishi kwa mashaka makubwa.
Kwa hiyo mliposikia tukio kama hili limetokea la mtu kuuawa hapa, ninyi mkajisikiaje?
Yaani kwa kweli inahuzunisha kwa tukio kama hilo, lakini kidogo na sisi inatupa faraja, maana hivi inatengeneza yani watu wawe kidogo wanauoga, wanaheshimu, hata huku wanapaogopa kidogo, maana matukio yamezidi.
Kwa nini unadhani watu wanapenda kuja kufanya uhalifu huku kwenu?
Labda maybe kwa kuwa bado hapajachangamka, wanaona ndoo ni mji mpya.
Poleni sana. Watu walikuwa wengi, mlisikia wakati wanapigwa yule mwizi?
Watu walikuwa wengi. Wakati anapigwa kwa kweli sisi huku tulikuwa bado hatujasikia, ila tukaja tu tukaona moshi. Ndio tunatoka tunaenda kuchota maji kisimani, maana sisi huku hatuna mabomba. Tunachotea pale maji kisimani. Kwa hiyo tunaenda kisimani ila asubuhi wa mama ndo tunakutana na tukio, watu washampiga huko, ndo wamemsogeza hapo wakamwasha moto.
Ni saa ngapi ngapi hivi?
Ilikuwa mida ya saa 1:30 asubuhi.
Asubuhi. Na unadhani tukio limetokea saa ngapi?
Tukio wanavyosema waliokuwepo huko sehemu ya tukio wanasema kwenye mida ya saa 11 ndo alivamia kwenye hiyo nyumba.
Sawa, mimi naitwa Ramadhani Kapaya, naishi Mwinyi ya Skanda. Tukio hili nilipigiwa na mdogo wangu simu mida ya saa 10 kama vile na dakika 20 hivi. Kaniambia bwana blaza, hapa mimi nimevamiwa, kuna mwizi tumemkamata mazingira haya. Basi baada ya kunipigia simu muda huo hapo, nilitoa pikipiki nje ili kufikia mazingira haya ya tukio. Nimefika mazingira haya ilikuwa ni mida ya kama saa 11, saa 10 kama na dakika 35 nilikuwa nimefika mazingira haya. Kweli kufika sehemu hii ya tukio nikakuta kweli mlango umevunjwa, hiyo TV ilikuwa ukutani imekatwakatwa nyaya, maana hiyo kwamba ilikuwa imefungwa na nati, haikuweza kutoka kwa haraka zaidi. Umeona? Baada ya hapo huyu mtumio alikuwa ana kama anahitaji kutoroka mazingira haya. Kwa hiyo wananchi wana hasira kali wakawa wamemkimbiza, wakawa wamemkamata, na huyu mwizi hakuwa peke yake inavyoonekana. Baada ya kupata maelezo kutoka kwa bwana mdogo, alisema wahalifu walikuwa kama wanne na walikuwa na nondo na walikuwa na panga. Umeona? Sasa huyu mmoja akawa amebainika kupatikana na wananchi na hasira kali, wakaweza kumdhibiti na kuja kutokea kitu kama kile pale na kumtoa nafsi yake. Hilo ndo ambalo nalifahamu mimi kutoka kwa huyu mdogo wangu ambaye limemtokea tukio hili kwa siku ya leo hii.
Wewe sio mgeni maeneo haya, ni matukio ya kujirudia ama ni tukio la kwanza?
Hapana, maeneo haya kwa kweli kwa vijana matukio haya imezidi mazingira haya kwa kweli, kwa sababu unavyozungumza kwa mazingira haya na kata yetu hii, maeneo kama tukio kama ni la tatu sasa kwa kupoteza maisha watu kama hawa, na vijana wanatusumbua sana mazingira haya. Mazingira haya vijana wetu hawataki kufanya kazi, wanategemea kufanya uhalifu, kukaba watu, kuwanyang'anya simu zao, umeona? Kwa hiyo mazingira kwa kweli sio siri, mazingira hatarishi kwa kweli sio siri. Usalama unakuwa ni mchache kwa raia wa upande huu. Mimi ni mwenyeji wa maeneo haya.
Kwa jina mimi naitwa Benaya, ni mkazi wa Mlimani City. Ilikuwa mida ya saa 9 usiku ambapo ndo nilivamiwa na majambazi kama wapatao wanne.
Isipokuwa sasa katika harakati zile za kutaka na mimi kujiokoa nafsi yangu, kwa sababu walikuwa wamekuja wana nondo, wana mapanga, wana visu, kwa lengo la dhumuni la kuniibia na kuniteka walivyokuwa wanataka wao. Ila katika kumshukuru Mwenyezi Mungu nikajipambanua kadri ya uwezo wangu, nikamkamata huyo mwizi mmoja. Basi nikapiga kelele kwa wananchi waje wanisaidie kutokana na mazingira yale nayoishi, naishi na majirani. Nikapiga witi wa hali ya juu, majirani wakaja wakanisaidia. Basi kilichotokea ndio hicho, wakambeba wakamaliza namna hiyo.
Wewe wakati unashtuka walikuwa tayari wako ndani au walikuwa nini?
Kwa ukweli walikuwa wamo ndani, na wakati nashtuka mimi nimekutana naye uso kwa uso sebleni, na alikuwa ameshatoa baskeli, ameshabeba simu, kabeba akavunja TV anainyenyua. Kwa wakati anatoka nje, kutokana na ule mkwaruzo wa vile vitu alivyokuwa anabeba, Mwenyezi Mungu akanisaidia nikasikia, nikaamka. Nilivyoamka ndo kwenda sasa kuanza kupiga kelele kwa wananchi, niombe msamaria mwema. Inshallah Mungu akanisaidia, nao wakuwa wanyonge wakatokea kwa wakati mwafaka. Isitoshe tu kusema kwamba vijana bwana, tujitume kazi. Tujitume kazi, tuachane na mambo ya wizi, sio mazuri. Kwa sababu mtu anahangaika kutafuta riziki yake, alafu wewe unataka kwenda kuipola tu, sio vizuri jamani.
Na wakati umewakuta ndani unaona baada ya kuangazia waliingilia mlangoni au walivunja dirishani au ilikuwaje?
Walivunja mlango na uzuri vile vifaa walivyovunjia vilionekana. Walivunja mlango kwa mbinu zao wanazojua wewe wao, wakaingia ndani kufanya shambulio hilo. Na nishukuru tu Mwenyezi Mungu, hata mtoto wangu hawakumzuru kwa sababu alikuwa amelala peke yake. Ndio tunachoshukuru Mungu kwamba wameniachia angalau hata uhai.
Ni wewe ni mwenyeji huku sasa, una miaka kadhaa, yamekuwa ni matukio ya kawaida kwenu huku kwa wizi?
Kwa kweli toka mimi nihamia Mlimani City takriban ni mwaka wa 5 unaenda. Matukio haya ya wizi yamekuwa yamekithiri kiukweli. Hata tuombe jeshi la polisi kidogo litusaidie hata kuongeza hata ulinzi shirikishi. Watu wanaibiwa sana, wanavunjiwa sana. Kwa hiyo tuseme tu yani matukio kama haya yameshakithiri. Wananchi wana hasira kali. Ndio maana matukio kama haya yakitokea watu wakimkamata inakuwa ni shida kwa mtenda kosa hilo. Moja tu nikaishi naye mwanangu. Tunaona TV wamekata nyaya. Yaani kilichoshindwa kubeba hii TV ni kwamba ina nati huku chini. Kwa hiyo katika kuing'oa ng'oa
Unaona hapa?
unaona mlango ndogo uliovunjwa.
Huu ni komeo ilipigwa ilivyokwenda kupiga mbao
Ilipigwa tu.
Kwa hiyo ilipigwa
ikabenduka.